Mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na mheshimiwa rais, hakuna mtu yoyote ambaye anataka kumwangusha mpiga kura wake, na hasa mkulima, hakuna. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka wenzangu mjue mapambano ya mwaka juzi juu ya stakabadhi ghalani haikuwa cha mtoto. Na mimi nilitamka kama Songwe ingeendelea kuwa na mfumo ule ningejiuzuru ubunge, niliwaambia hawa. Kwa hiyo muone namna gani jambo hili lilikuwa ni kubwa na bado naendelea kulithamini ni kubwa. Maana unaposhindwa kuongoza watu lazima ujiuzuru, usimeshindwa. Mimi kazi yangu ni kuwatetea wavuvi, wakulima, wafugaji, wafanyakazi na wafanya nini sijui. Nadhani wafanyabiashara wote, nyie mnaonunua, mnaouza, ninyi wote ni wangu. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii at least kutoa majibu machache sana ambayo angalau sisi kama viongozi huku asubuhi tulikaa. Kuna mtu amesema stakabadhi ghalani lazima hapa? Kuna mtu amesema free business ya nani ni lazima hapa? Mambo yako vile vile, shida ni nini? Nataka nitamke, mtu auze anakotaka. Ufuta kila mtu auze anakotaka, iwe ghalani au kwa mchuuzi wako, isipokuwa yule mchuuzi apeleke ghalani. Isipokuwa jamani, mkumbuke nimesema hivi, tunamtetea nani? Mkulima. Kwa tumeongea mwaka juzi kwamba mko free, kasoro mwaka juzi tulisema mko free, alafu mkaanza kusafirisha, na nitawapa hasara zake. Kwa nini tunazuia kusafirisha? Sasa hapo ndio mnielewe vizuri. Mimi ni mbunge wa Songwe. Mbunge mwenzangu Ola Njeza anapokea shilingi 13 kwa kila kilo, anapokea kwenye ruzuku ya serikali na zinaingia kwenye halmashauri, kama serikali kumpa fidia ya faida ya kwamba wewe kwenye jimbo lako la Mbeya vijijini kuna wakulima wanaolima nini? Ufuta. Sasa kuna mtu analimaga ufuta Mbalizi kule? Mimi Mulugo nakosa hiyo shilingi 13,000 ambayo kila kilo mmeuza tani elfu ishirini na ngapi? 26,000 za ufuta. Zidisha 26,000 mara 13 unapata mabili na mabili na mabilioni, ambayo hizo hela ningejenga madarasa Mpona, ningejenga madarasa Ngwala, ningewatibu wagonjwa wa kipindupindu mahala fulani, ningejenga barabara. Ni hela yangu mimi nanyang'anywa na huyu mfanyabiashara ambaye yeye ni faida katikati. Na wengine wanatumia mpaka ile klipu yangu mimi ya mwaka 2021 tarehe 16 mwezi wa 5. Wameitengeneza vizuri, ingawa ile content bado ipo. Ndio inatambaa kwamba unaona mpaka Mulugo anakataa, mnaona? Maana mimi ndio nimekuwa reference. Papa Mukulu naye anakataa hii stakabadhi ghalani. Sasa kwa taarifa yenu, mimi stakabadhi ghalani naikubali kwa 100%. Kwa hiyo tukitoka hapa naomba mimi ndio iwe mfano, mseme hata Papa Mukulu anakubali, mkuu wa wilaya anakubali, mkurugenzi anakubali, dasi yule pale Mkinga yule amekubali, Samira huyu mwanaume mrefu huyu amekubali, na huyu bwana Wangala amekubali, na madiwani wote. Nyosha mkono mliokubali hapa. Wote. Sisi ndio viongozi wetu tunaojua hasara mbele yetu jamani, na sisi mtuamini. Ndugu zangu, stakabadhi ghalani ina faida kubwa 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 sana. Ninyi ambao bado hamjaielewa, mtufuate polepole, mtaielewa. Haki ya Mungu mpaka kufika 2026 hapa mtakuja kusema kweli hawa walikuwa ni wanaume wametutangulia kweli, stakabadhi ghalani inaeleweka. Inaeleweka sana. Sasa ninyi mnaouza ufuta nje na stakabadhi ghalani, manake mnauza ufuta ule kama vile hujauza kwenye soko la dunia. Uzuri unapouza ufuta, tunaangalia bei ya soko la dunia kwa wakati huo, kwa siku hiyo. Kwa hiyo mpunjwi pale. Na sana sana umetetewa kwa sababu hujausafirisha ufuta kutoka Udinde mpaka Mbalizi. Zamani mlikuwa mnasafirisha ufuta kutoka Udinde, unapita geti la Mbangala unalipa ushuru. Unapita geti la Galu unalipa ushuru, unakwenda Msheo unalipa ushuru, alafu anakuambia gunia hili ukifika Mbalizi unalipa na ushuru. Leo hii ulipi ushuru. Mnunuzi anakufuata pale pale nyumbani kwako na unauza kwa bei ile ile kubwa ya dunia. Sasa shida iko wapi ndugu zangu? Hakuna shida. Nayoipata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wapo watu ambao mimi ni rafiki zangu wengine na nimeona wako humu. Ni kweli Kaugali kao katapungua kwa sababu walikuwa ni madalali. Ni kweli kaugali katapungua, lakini mtusamee tu. Naomba mtusamee tu, tuokoe wengi, ninyi wachache. Njooni basi hata kwenye halmashauri hapa tuwakopesha vile hela za vikundi zipo. Stakabadhi ghalani ni hiari. Watu wafanye jambo kwa uhuru, lakini wamuuzie yule dila, alafu yule nani wamuuzie yule mnunuzi, mnunuzi apeleke wapi? Stakabadhi ghalani. Na huko Itizilo huko au huko Isanzu nyumbani kule bado kuna maghala ya nyumba, wale watatafuta wenyewe pa kuweka ufuta wao, alafu watasafisha wao kupeleka wapi? Ghalani. CCM oye! Asanteni kunisikiliza.